Naam, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli hii ya Sakau Online? Na kama hujasubscribe basi subscribe, like na comment ili tuweze kupata mawazo yako, maoni yako ili tuboreshe zaidi vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel hii ya Sakau Online. Na leo hii kwenye kipindi chetu cha meza ya mahakama ya Sauti Huru tuna sauti ya msemaji wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Katika sauti yake huru leo tumeweza kuidukua sauti yake akizungumzia Simba na mwenendo wake kwa ujumla. Bila kupoteza wakati tuweze kumsikiliza Ahmed Ally anachokizungumza, then tutarejea katika meza yetu ya mahakama huru tuweze kuijadili sauti yake huru na tuweze kuitolea hukumu kama meza ya mahakama ya Sauti Huru. Bila kupoteza wakati tuweze kumsikiliza msemaji wa klabu ya Simba Sports Club.
Najua mnaumia, lakini hatuwezi kurudisha nyuma. Tungekuwa tuna uwezo tungerudisha nyuma tarehe 5 ya mwezi wa 11 tucheze mechi upya tulipize kisasi.
Shime.
Tungempiga mtu mbaya vibaya vibaya.
Inawezekana pengine.
Tungekuwa tuna uwezo huu, lakini hatuna uwezo.
Naam, tunarejea tena katika meza yetu ya mahakama ya Sauti Huru na imani kwamba umeweza kumsikia vizuri msemaji wa klabu ya Simba na sauti yake huru ambaye ameweza kuizungumzia. Tukirejea hii sauti huru tukiweka mezani katika kipindi chetu hiki cha meza ya mahakama ya Sauti Huru, Ahmed Ally kwa alichokizungumza, engo yake ya kwanza amezungumza kwamba wangekuwa na uwezo wangeweza kurudisha siku nyuma ili mechi yao ya tarehe 5 iweze kurudiwa. Yeye kama msemaji wa klabu ya Simba kwa meza yetu ya mahakama ya Sauti Huru na sauti yake huru, kiufupi hatukubaliana naye kwa wazo lake la kusema kwamba arudishe siku nyuma ili mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 dhidi ya watani wao Young Africans, ambao hii mechi ilitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Kwa yeye kama msemaji wa Simba anatamani ile siku irudi nyuma ili waweze kucheza tena, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi kama meza ya mahakama ya Sauti Huru, kwa sauti yake hii na engo yake hii aliyoizungumza, hatujakubaliana naye hata kwa 1% kwa sababu ni kitu ambacho kurudisha siku nyuma ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, kwa sababu ndio ishapita na ndio ishatokea. Lakini hapo hapo kwenye pointi yake ya kuomba angekuwa na uwezo angerudisha hiyo tarehe 5 ili mechi ije kuchezwa tena, anasema kwamba atakuja kuwapiga vibaya mno, yani watawafunga Yanga kipigo kibaya mno. Hapo hapo anakuja kuulizwa kwamba ni zaidi ya goli 5, anasema hapana, tungekuwa na uwezo wa kuwafunga goli 5 sawa, lakini uwezo hatuna. Ina maana ni kitu gani ambacho ameweza kusimamia yeye kama msemaji wa klabu ya Simba Sports Club? Ni kwa sababu yeye amezungumza maneno hayo kwa ajili ya kujaribu kuweza kuwapa faraja mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, lakini sio maneno sahihi ya kuweza kuwafariji watu ambao wanaumia, watu ambao wanapitia kipindi kigumu, kwamba wanawaambia tungerudisha siku nyuma then tungewapiga vibaya mno, alafu tungekuwa na uwezo tungefanya hivyo, lakini hatuna. Ina maana kwamba yeye mwenyewe kama msemaji wa Simba, kitu cha kwanza amesema kwamba hawana uwezo wa kurudisha hiyo tarehe 5 mechi ikachezwa tena. Kitu cha pili, hawana uwezo wa kuwafunga tena wapinzani wao kwa idadi ya goli nyingi kwa sababu uwezo hawana. Sasa wewe kama msemaji wa klabu kubwa barani Afrika, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika, alafu unasema neno kama hilo au unazungumza maneno kama hayo, namna gani ambayo mashabiki wanaweza wakareact kwa sauti yako? Ni namna gani ambayo mashabiki wataweza kukushambulia kwa namna tofauti tofauti? Kuna watu wanashambulia kwa maneno, na wewe kama kiongozi katika hiyo timu unaweza kuongea maneno kama hayo. Kiukweli sisi kama meza ya mahakama huru tunamhukumu na kuweza kumpa makosa msemaji wa klabu ya Simba kwamba amefanya makosa au amewafanyia makosa mashabiki zake wa Simba Sports Club kwa kushindwa Kuwapa motivation, kwa kushindwa kuwapa moyo kwamba huu ni mchezo, inatakiwa tujipange kwa ajili ya mechi ijayo. Inshallah baada ya mechi itakayofuata na wapinzani, naamini hatojirudia makosa haya. Hayo ndio maneno ambao unapaswa kuzungumza kama msemaji wa klabu, kama mtu ambaye anajua mpira, lakini sio kuzungumza namna ya kurudisha siku nyuma, namna ambavyo utaweza kuwafunga, then unasema uwezo wa kuwafunga hatuna. Sasa je, wakuelewe lipi? Wakuelewe siku irudi nyuma, wakuelewe mechi irudiwe, wakuelewe kwamba hamna uwezo wa kuwafunga wapinzani wenu kwa sababu uwezo hamna, kama ni Simba haina uwezo wa kuifunga Young Africans. Kwa hiyo kwa Sauti Huru sisi tunamhukumu Ahmed Ally kwa kosa la kutowafanyia haki mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu yeye wajibu wake ni mtu ambaye wa kuisemea Simba kwenye mazuri, ni mtu ambaye wa kuisifia Simba kwenye mazuri, lakini ni mtu ambaye wa kuwafariji wana Simba kipindi kigumu ambacho wataweza kukipitia. Ndio kazi ya msemaji, kuizungumzia mazuri ya timu, kuizungumzia ubora wa timu, kuzungumzia mafanikio ya timu, lakini kuifariji pale timu ambapo inapofanya vibaya, pale timu ambapo inashindwa kufikia malengo ambao wanajiwekea. Basi msemaji ndio kazi yake mama, kazi yake kubwa kuweza kuwafariji mashabiki na wanachama wa timu hiyo ili waweze kuwa kitu kimoja na kuja kurekebisha makosa ambao wameyapitia na kutimiza malengo yao ambayo wanayahitaji yatimie katika malengo yao ya taasisi yao ambao wanaiongoza. Kifupi, Ahmed Ally umewatendea makosa makubwa mashabiki wa Simba, inapaswa waombe radhi kwa kauli yako huru ambayo umeizungumza wewe kama kiongozi wa klabu. Hebu angusha komenti yako na like ili tuone mawazo yako na wewe namna ambavyo ulivyoisikia sauti hii ya msemaji wa Simba Sports Club alivyozungumza, na wewe kama shabiki wa mpira, uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Azam, uwe shabiki wa Mtibwa, uwe shabiki wa Yanga, ni namna gani wewe hii sauti umeiona? Ahmed Ally alijaribu kuwajenga mashabiki wa Simba au amejaribu kuwabomoa au kuzidi kuwachanganya mashabiki wa Simba? Sisi kama meza ya Mahakama Huru tumeona amezidi kuwachanganya mashabiki wa Simba wasielewe nini kinaendelea katika klabu yao. Asante sana na nikutakie usikivu mwema.